Lakini labda nizungumze jambo ambalo labda kiko nje na football. Mganga wa Yanga alafu majanga zaidi anafanyika kwa upande wa Simba. Hii imekaaje kitaalamu?
Unajua mimi nawadai kwa wale pale. Kwa hiyo siwezi nikawatabiria ushindi au nikawapa maneno mazuri au nikawaambia nikawapa yani kuna namna lazima. Unajua mimi nawadai Yanga milioni 40. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha kweli kabisa, nasoma siara. Mimi kabla ya kuanza kuwadai milioni 40, kwanza ilianzia pale ambapo walikuwa wananiambia kwamba Sheikh Sharifu, ili uweze kutupa ushindi lazima unywe gongo. Mimi nimehaso ndugu yangu. Mimi kuna kipindi mpaka nimewambia, kuna kipindi mimi nilifikia hatua, ndugu yangu, nachukua hela zangu mimi naweza kusafiri na timu ili Yanga iweze kufika finali. Lakini mwisho wa siku ikafikia hatua akashindwa kunilipa shilingi milioni 40. Achana na hiyo, kuna kipindi mimi nilazimishwa kunywa gongo, kitu ambacho kiko nje na dini yangu ndugu yangu.
Kwa nini gongo?
Ilikuwa ni kawaida ya wachezaji pamoja na mashabiki kunywa gongo. Ndio maana mimi ukiangalia kwa watu ambao wananifuatilia mimi, kuna interview nimewambia kwamba Yanga ni wanywa gongo. Na mashabiki wa Simba nikamwambia andikeni Yanga ni wanywa gongo, na kaandika Yanga ni wanywa gongo. Na ni kweli tulikuwa tunalazimishwa kunywa gongo kabla ya kwenda uwanjani kusaidia timu kushinda. Mimi na crew yangu ambayo ni ya uganga, walikuwa wote wanalazimishwa kunyweni gongo kabla ya kwenda kuisaidia timu. Kitu ambacho si kizuri na kitu kutupendeza. Tukamwambia basi haina shida, sisi tupe pesa ambazo sisi tunazidai, kwa sababu mimi kuna kipindi kama nilivyokuambia nilifikia hatua nikauza mpaka nyumba yangu mimi ili Yanga iweze kufika finali.
Kwa hiyo utabiri wako unamaanisha kwamba wewe una kisasi nao au ni kwamba basi tumeamua kuhama upande wa pili? Na vipi upande wa pili wanakujua?
Ya mashabiki wengi wa Simba wananikubali na nimefika hapa alhamdulillah, mashallah, wananiomba picha, bwana mganga wa Yanga tunakubali sana ya Simba ushindi ni kweli. Nikwambia nyinyi ondoeni wasiwasi. Ushindi ni wa kwenu, ubingwa wa ligi kuu ni wa kwenu. Yanga akifanya masala wanachukua daraja.
Na kuna siku ushaisema kwamba umeshafanya manuva hapa kwamba kuna mchezaji Azam pale Faisal lazima aje Simba, ulisema lazima atue.
Ya Faisal, kuhusiana na swala la Faisal niliwaambia ni juzi kwamba nilikutana na Faisal akanambia, akanishauri bwana mganga wa Yanga vipi niende Simba au nisiende? Nikamwambia tulia. Wewe una akili, ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri, tumia akili, angalia mikataba inasema vipi, nenda Simba. Kwa hiyo ni swala la Faisal mwenyewe kuamua, lakini tayari mambo yameshakaa vizuri. Faisal mnaweza kumuona Simba muda wote.
Hiyo ni uhakika.
Ya, hiyo ni uhakika, labda Faisal tu mwenyewe aite mapepa, aite utoto, lakini nimemwambia Faisal make sure unasaini mkataba Simba.
Na ubingwa ushaamua unaenda kwenye timu gani hizi kati ya mbili?
Hiyo liko wazi.
Ya.
Simba atakuwa bingwa msimu huu. Wewe mwenyewe kwani uone sakata linavyoendelea? Tarehe 15 Yanga acheza, asipocheza adhabu yake nini? Anyang'anywe point 15 au afanyaje? Au achukue daraja. Si liko wazi ndugu yangu. Na mimi nimeshatengeneza mzizi ambao utasababisha viongozi na mashabiki wote kugomea mechi.
Nipo wazi.
Yaani kitendo cha Yanga kugomea mechi na mashabiki sio kama ni wao.
Mgomea mechi.
Mimi ni uchawi ambao nimeroga.
Ai, wewe ndio umeamua bana pale nani kwamba wacheze.
Mimi nina huo mzizi nimeutoa Dubai.
Wapi?